Ebana, wananchi wameibuka na surprise kubwa baada ya kuhakikisha kwamba msimu ujao wanakwenda kufanya makubwa ligi kuu ya Tanzania Bara NBC, lakini pia kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo wanahitaji kufika mbali zaidi ya pale ambapo msimu uliotamatika walipoishia. Surprise kubwa kwenye mkutano mkuu wa Young Africans ni kumuongezea mkataba kocha Miguel Angel Gamondi. Maneno yalikuwa mengi, minong'ono ilikuwa ni mingi kwamba Miguel Gamondi anaondoka baada tu ya mkataba wake kutamatika na Young Africans. Wilson ORUMA naye ni miongoni mwa wachambuzi ambao ameappreciate kwa kile ambacho kimefanywa na Young Africans. Watu walitarajia huenda akawa ni mchezaji aidha Stephane Aziz Ki au nyota mpya, lakini haikuwa hivyo. Wilson ORUMA akasema breaking news, Master Miguel Gamondi is here to stay. Kutoka kwenye mkutano mkuu wa mwaka wa Young Africans wametangaza kwa kocha mkuu Miguel Gamondi atasalia tena kwa msimu mwingine wa mashindano. Taarifa hii ina lazima na inazima ile minong'ono mingi kwamba Miguel Gamondi ataondoka Young Africans. Kwangu huu ndio usajili bora katika sajili zote ambazo Young Africans watafanya msimu huu. Consistency ya technical bench is quite a thing. Kwa maana msimu uliomalizika Young Africans baada ya kuwa na mafanikio makubwa, kocha Nasreddine Mohamed Nabi aliondoka baada ya kuwa na msimu bora Young Africans. Hata msimu huu wengi waliamini Gamondi anaweza kuondoka ndani ya Young Africans, lakini Wilson ORUMA yeye anakuambia kwamba huu ndio usajili bora ambao Young Africans wameufanya, kumbakisha kocha Miguel Gamondi ndani ya kikosi chao kuelekea msimu ujao. Na hapa ndipo usajili bora unapoanzia, kwa maana anakwenda kupendekeza kwa kila nafasi, kwa kila eneo, nani anahitaji mchezaji gani na nani aweze kumpisha ndani ya kikosi cha Young Africans. Kudos rais wa Young Africans kwa usajili wa kwanza bora kabisa kumbakisha kocha mkuu Miguel Gamondi ambaye ameahidi kuwafunga Simba 7 msimu ujao, kwa maana 7 mara 2 ni 14. Alisema hivyo afisa habari wa Young Africans, nikinukuu kutoka mkutano mkuu wa Young Africans